Sasa Tanzania nchi tunafanyaje kuweza kujua kilichotokea kwa waliotekwa, kuumizwa na kuuawa tangu mwaka 2021 hadi 2025? Mimi nafikiri kwa kweli, kwanza jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuhakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole anaongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Kwa hiyo akamchukua dada yangu. Mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu, mhalifu, wamempiga pingu. Wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki. Na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako. Sasa sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo, okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa. Niko. Endeleeni kufanya hivi. Ila siku inakuja, siku inakuja, Mungu anajua, siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu. Tunawafahamu. Unajua wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji, na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni ili sasa hivi muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnished. Image yake inakuwa tarnished, inakuwa tarnished kabisa. Ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya. Na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni. Kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bwana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD, ama RPC, ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe. Unajua, ngoja, kwenye uongozi kuna mzani tunafanya hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote. Na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, alafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi. Ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa,